Sura kama jiwe nakupenda tu, hivyo ulivyo nakupenda tu.
Ndugu yangu, hebu acha kwanza hizo nyimbo utatajwa.
Niambie, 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 niambie.
Kaka, wewe umeniletea nini ile kwenye KijiweUkwaju?
Si ndo maana leo unajua nilivyokuwa bafuni wapi nilikuwa naimba sura kama nini nakupenda tu.
Sasa hiki nini? Nini nini?
Hii oil chafu. Nusa ndugu yangu.
Hapana, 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 hapana.
Nusa usikie.
Uwezi ukasema ilichafuka katika chupa.
Nusa.
Ah! Yenyewe.
Siku hizi unatembea na oil chafu, kazi zake unazijua?
Yenyewe. Baba, mimi nina surprise moja kwa ajili yako.
Niambie, funga oil yangu baba.
Baba, unajua kusoma?
Najua kusoma.
Unajua kusoma mzee?
Najua kusoma.
Soma mzigo.
Usionyeshe kwanza mimi hujanionyesha.
Ah, wewe soma mzigo. Ah, sasa soma mzigo. Umeona mzigo wanazengo?
Sura kama jiwe nakupenda tu.
Na surprise ya pili nyingine.
Waonyeshe, waonyeshe.
Soma mzigo huu.
Tena.
Umeona mzigo?
Kitu. Unasajiliwa sasa hivi.
Mzigo wa mwisho kabisa unaokolewa.
Waonyeshe, waonyeshe.
Huu hapa huu. Umeona mzigo?
Hiyo ya mwisho.
Umeona?
Okay, ehe.
Nimemaliza.
Subiri kwanza. Subiri. Umemaliza vipi? Mbona kuna karatasi moja?
Nimemaliza hii hapana, hii sitakuja kuionyesha mwanangu.
Hiyo nini ndugu yangu?
Tutafatwa.
Ansu Pantale bana, niambie nini hiyo ndugu yangu?
Hii listi mzee, listi mzee.
Listi gani?
Naogopa kutaja kwa sababu mwenyewe humo.
Au na wewe umo?
Hapana, mimi simo. Bali mtu achane nayo kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja. Umo au umo?
Hebu ibariki kwanza, ibariki kabla sijaifunga.
Ibariki tuitie oil.
Tuitie wewe.
Bwana wanazengo tunaipaka oil chafu list au sio?
Cha.
Design fulani sisi tuna ugomvi na mtu, paka oil chafu ndugu yangu. Sasa leo oil ina jinsi ya kupakwa ndugu yangu.
Yaani kwa maana hatuhitaji.
Paka oil chafu. Paka oil chafu. Hatutaji list, tumeipaka oil chafu. Funga, funga, funga. Funga ndugu yangu, funga. Sura kama ngumi nakupenda tu.
Na hii ikae hapa.
Hivyo ulivyo nakupenda tu.
Leo umeandalia nini?
Sura kama nyani nakupenda tu.
Umeandalia nini katika KijiweUkwaju?
Bwana leo uko Instagram sio kwenye KijiweUkwaju tunakusanua na story kama kubwa hivi kadhaa kadhaa au sio? Wasafi.
Bwana, mimi story kubwa ambayo nimeishika mkononi hapa kupitia KijiweUkwaju na story moja matata sana ambayo inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz ambaye pale katika Instagram yake na followers zaidi ya milioni 5. Umeona bana?
Wasafi.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho Diamond amekifanya siku mbili zilizopita kwamba ameandaa tamasha ambalo lina kwamba
Msikilize. Wasafi. Mofaya.
yeah.
Zinaendana hizi kitu. Unajua eleza kabogi moja yako hapo.
Zinaendana kabisa, zinaendana sana.
Endelea, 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 endelea.
Umeona bana? Sasa Diamond alikuwa ameandaa kitu kimoja hivi ambacho anataka kulaunch vitu vyake hivi, hususan media kwamba Wasafi TV, Wasafi na vitu kibao vinavyohusu Wasafi.
Wasafi Radio.
Ehe. Lakini katika wageni ambao amewaalika, au sio bana? Katika wageni ambao amewaalika, mmoja wapo alikuwa ni Yo. Unajua nadhani kita. Hebu sema yeye.
Ayo.
Umeipatia mzee?
Yo.
Yeah.
Sasa unajua mimi kidogo nilikuwa nashindaga shindaga na Alikiba, kwa hiyo vitu kama hivi mimi kuvitaja.
Ehe. Ah, mzee na niache naye kidogo.
Tumeshinda shinda na Alikiba, wanangu wakina Abdu Kiba, wanangu.
Okay. Poa. Sasa Diamond alikuwa ameandaa kitu kimoja kwamba kitu ambacho amekiplani kuja kumjumuisha Alikiba katika wasanii ambao watakaotumbuiza Wasafi Festival. Umeona?
Yaani kwamba Alikiba aimbe chini ya Wasafi Festival.
Yeah, wamlipe.
Alikiba huyu WCB Wasafi mlipe Alikiba.
Alikiba yeye King Kiba.
Unaona hisi nini kilitokea? Ila kupitia ukurasa wa Instagram wa Bwana Kiba, kuna kitu aliongea, kuna maneno fulani hivi.
Alisemaje? Eti mimi ni shiriki Wasafi.
Hiyo ni Twitter lakini before
Yaani ni Twitter, lakini ilikuwa kama ni kejeli fulani na kejeli Wasafi.
kwa Twitter. Okay, sasa hiyo ni kukejeli, lakini upande mwingine wa Instagram au sio, nazidi kusanua pia na kupitia kule kutoka account yake official Alikiba, right? Baada ya subra ya muda mrefu amepost Alikiba sasa maneno yake haya, sio ya kwangu.
Atupeleke Clouds Fit tukaone.
Maneno yake Phil tupeleke hapo. Alikiba upande wake wa Instagram hapa kama unavyoona hapo au sio? Ni maneno yake yeye, sio sisi. Amesema baada ya subra muda mrefu, hivi karibuni nawatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mofaya inapatikana wapi na kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya kuzindua kitaani, au sio? Akaona itoshi, akaendelea akasema pia ndugu zangu Wasafi amewekea reli alafu na Wasafi kwamba kawataga kawataja.
Hashtag. Kaotaga.
Okay. Oh, amesema pia ndugu zangu Wasafi tumepata salamu zenu. Tumepata salamu zenu. Wasafi walituma salamu.
Rudia hapo, rudia.
Pia ndugu zangu Wasafi tumepata salamu zenu.
Baada ya kupata salamu Alikiba amefanya nini?
Nashukuru kwa mwaliko wenu. Kwa hiyo wamealikwa hapo.
Ndio.
Nashukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua Mofaya kuzindua Mofaya katika nchi zingine.
Kinywaji cha Mofaya energy.
No, katika nchi zingine. Amesema kwamba yupo kwenye majukumu ya kuzindua kinywaji cha Mofaya katika nchi zingine. Kwa hiyo ina maana hatoweza.
Kuhudhuria, yani baada ya mwaliko kutokea kwa Diamond, amesema yuko busy na kuzindua nini? Mofaya.
Lakini pia bwana Mr. Ayo akaona sishia hapo, akaeka nukta na akaendelea akasema hata hivyo tusingependa kuwaacha hivi hivi. Tupo tayari kuwapa support ya kudhamini tamasha lenu kupitia More Fire Energy ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu Tanzania na Afrika.
Lakini kipicha nyingine kama amefanya kuwa support au unaonaje Sumbantari?
Hapa design kama amesupport Sumbantale, lakini pia hakuishia hapo tu, akasema, akaeka nukta na akaendelea akasema management ya Rockstar Africa, tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo kubwa.
Au sio? Mofaya by Ali Kiba, King Kiba. Na hayo ni maneno yake Ali Kiba.
Okay, kama mimi sijaelewa vizuri kwamba Alikiba ameshindwa kuhudhuria tamasha, lakini ambacho amesema kwamba yeye baada mimi sitaweza kuhudhuria, hebu chukueni kinywaji changu hichi mkanywe mpate minguvu, au sio?
Sasa hapo sasa mimi sijaelewa. Amewapa kinywaji wakanywe au amesema kwamba atasupport, yani I mean brand ya Mofaya drink itasupport.
Yaani hapo nataka brand yake ikawe supported na Wasafi.
Ikawa support, ina maana kwamba tunawasanua tuwe kirafiki.
Yeah. Au zawadi tu, umeona? Lakini mimi nikupeleke kwa mtu mmoja hivi. Mimi nikitaja tu wazifa yake ushajua. Anajiita yeye, anajiita sijui kama na Watanzania, TZ Sweetheart. Unataka usikimbie bana.
Ngoja nikwambie. Mimi bwana mambo kukaa polisi siwezi. Sababu yule ana mambo fulani hivi akafanyaje this time?
Sasa huyu Tanzania Sweetheart, kuna clip ambayo ilikuwa imetembea, kuna nabii fulani hivi anaitwa Nabii Komando. Sasa sijajua sasa sijajua kama pasta huyu Komando John au nani.
Pastor Komando nimemsikia. Nimemsikia.
Umeona bana?
Nimemsikia.
Sasa yeye amedai kwamba Wema kutokana na mambo ambayo yanaenda, kanisa linampenda.
Kanisa nampenda Wema.
Linampenda kwa maana afanye nini?
Linampenda au linamuita?
Linamuita, hata tukisema linamuita au linampenda, kwa maana afanyiwe nini? Afanyiwe maombi.
Maombi ya hapa na pale juu ya nini?
Sasa mimi sijui pepo.
Pepo lake ambalo analo.
Unalijua? Nitajie basi kama unajua.
Mimi silijui hilo pepo ndugu yangu.
Nitajie nikukimbia hapa.
Mimi ndugu yangu na mapepo hapana. Yasije akaja mpaka huko.
Basi poa.
Wewe endelea.
Wema kitu ambacho amekuja akaona ile posti.
Wema akasemaje?
Unajua Wema unajua amemind of course. Mimi bwana unajua katika kusoma hii nini naweza nikalia. Naomba nisomee babangu.
Sasa sikia, tusisanue sana bwana. Okay, Phil, tupeleke tuonyeshe hiyo post. Okay, kupitia account ya Wema Sepetu ya Instagram amesema kwamba hakuna kitu kinachomuuma, hakuna kitu kinachoniuma kama kuhusishwa kwenye jambo nisilokuwa na habari nalo. Au sio? Akavinukta pale. Naona sasa inakuwa too much. Too much kaandika kwa herufi kubwa kabisa, si mnaona hapo?
Too much, yeah.
Hizo habari za kuwa na mkesha wa ibada sina habari nazo. Nilivyosikia kwa mara ya kwanza nilichukulia poa, na pia maana ni sehemu ya kumuomba Mungu, nikaona ni sawa. Akaweka vinukta tena, au sio? Ila sasa naona imekuwa kama Wasafi Festival jamani. Kwa hiyo bwana Wasafi Festival ndo watu wa mambo haya, yani kwamba ngoja, ila hapa mbona kama kidongo.
Anawajua kumbe. Alafu sipokuwa kuna mtu pale na
Ina maana utakuniambia Wasafi Festival ndo watu ambao wanawaita watu alafu inakuwa sio kweli au?
baba wewe endelea.
Sijaelewa Wema kama ni nini.
Wewe endelea.
Okay, Phil tuonyeshe na tunaendelea. Okay, lakini pia akasema maana ni ma interview na matangazo utasema ni show. Maombi yamekuwa kama show. Okay, sababu ya kuwepo sitokuwepo as it, ninaumwa. Kama alivyosema Kari. Bwana, anaendelea. Sababu kwa kuwepo sitokuwepo as it ninaumwa sana na bado sijarecover vizuri. Wema anaumwa. Sasa ile alipigwa au ndo? Unajua sema yule jamaa naye alikuwa anamkisi vibaya sana.
Hapana.
Unaweza kutaka kumuuliza kamuumiza hata lips.
Baba yashapita hayo, kuna mahakama ndugu yangu. Kama unataka kuongelea swala hilo mimi nakukimbia hapa.
Ila ndugu yangu next time usimfanyie hivyo dada yetu, anaumwa sasa umeona. Tuendelee Phil. Okay, akasema pia kwamba hajarecover vizuri, si ndio? So even nilivyomsikia kwamba kutakuwa na watu wamejikusanya kufanya mkesha wa ibada ya kuniombea, nilijisikia faraja, but haikuwa ni kitu ambacho nimepanga mimi. Instead I was happy. Umeona that kuna watu wamenifikiria hata kunifanyia maombi. Akaendelea tena vinukta viwili baada ya vile vinukta, au sio?
Aha.
Akasema kwamba sasa kaka au babangu mchungaji, mbona naona kama umenifanya daraja jamani? Ndo haya zama aliyosema ya kufanywa daraja. Ona mambo hayo.
Aha.
Zama aliyosema ya kufanywa daraja, si ndio?
Ya kufanya.
Nimelivunja daraja, halipo tena na sitokubali kuendelea kufanywa daraja na mtu yoyote yule. Kwenye mambo mengine inabidi nianze kuwa mkali cause I think it's getting out of hand.
Kama ndio.
Kiingereza hiki out.
Lakini hebu malizia afu nikwambie kitu.
Out. Out. Akasema pia baada ya nukta akasema so with all the due respect natamka leo hii mimi kama Wema Sepetu siwezi, no jamani nanukuu hapa, mimi kama Wema Sepetu ninanukuu, siwezi kuwepo katika hilo tamasha na haikuwa katika plani yangu. Niliita tamasha sababu maombi huwa hayaendi kwa mtiririko huu. Akaweka na emoji vya kushukuru. Bwana, hayo ni maneno kupitia ukurasa wake Wema Sepetu, au sio? Verified TZ Sweetheart.
Lakini ngoja nikwambie kitu. Unajua kitu ambacho umemfanyia watiziwe Wema Sepetu, hakupaswa akashiriki kwa sababu watu wanampenda. Alafu of course wanamuona ana pepo, unajua kule unaenda kule unaenda kuombea.
Kwa hiyo wanataka walikemee pepo lake basi.
Wanataka walikemea, nilikemea pepo.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe, mimi nahisi sidhani kama huyu Pastor Commando ana mistake, lakini labda wamefanya kosa kumweka bila kukubaliana naye.
Bila kutoa taarifa.
Labda tufanye hivyo, au sio?
Ya.
Bwana, usisahau kwamba pia sisi tunapewa nguvu na hawa jamaa wa productions za video na picha nzuri kali kabisa hapa town, wanaitwa Sherehe Yako, au sio? Ukihitaji picha, ukihitaji video yoyote, basi wacheki hawa washikaji wakusanue vizuri, piga picha moja kali sana wewe hapa mjini, au sio? Lakini pia tupo na nani vile?
MC Dr. Cheni ni MC ambaye anadamshi sana sherehe zote nchini Tanzania na nje ya Tanzania pia anafanya mambo kama hizo.
Nasema hivi ndio MC pekee ambaye akivaa suti na mkaa.
Na bado ndo MC pekee handsome boy kuliko MC yote.
Nazungumzia suti na mkaa vizuri kabisa kuliko MC yote. Lakini pia unampata kwa gharama nafuu kabisa, anaweza kufanya sherehe yako kuwa nzuri na sherehe ambayo utaikumbuka kwa siku zote. Au sio bwana? Kwa pamoja sisi tunazidi kukusanua kupa updates mbalimbali kupitia Kijiwe cha Ukwaju. Bwana, mimi naitwa Faisal, lakini pia niko na mwanangu Suma, au sio? Na ukitaka kutucheki Instagram unaweza ukasearch pale Fesaltz, lakini ukaodondosha comment na mambo kibao kabisa ambao labda una ubuyu na nini.
S
Lakini pia unaweza kumcheki mwanangu hapa ambaye anaitwa Suma Suma PhD, au sio?
P H
Pia ukurasa wake Instagram akakusanua. Lakini special thanks kwa mwanetu nyuma ya kamera, au sio?
Clouds Philly.
Ambaye anatushoot vizuri, anatusanua tuzidi kung'ara hapa mbele.
Au sio?
Ama unasemaje? Lakini pia unaweza kumfuata naye Instagram.
Mimi ana Instagram kumbe.
Ana Instagram anayo.
Anatumia kama nani?
Klaus Phil.
Basi afuatwe.
Anayo, kafungua juzi.
Afuatwe.
Bwana, tumsupport na mwanetu Klaus Phil, au sio?
Mimi ndo namfuata hivi.
Kwa machupa kama ndio tunamfuata Klaus hivi. Lakini pia usahau kitu kimoja tumesahau kuambia. Bwana, kama una simu yako ya Android, ingia Play Store pale, download application ya Cheni TV uzidi kupata mambo mazuri kupitia sisi. Bwana, tunamfuata Klaus.
Baba wewe chao kwenye kweli yako chao.
Tunachukua oil na tunamfuata nani? Klaus Phil.
Unaenda kumfanyia nini?
Lakini pia subscribe Cheni TV Online. Bang, hiyo oil.
Unaenda kumfanyia nini Phil?
Sasa hiyo oil sisi jamani. Sisi tumekuwa tembea na oil ndugu yangu. Jamani, next time.
Tunawasanua.